Ni muhtasari wake. Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Ulamba, kata Kalunde, halmashauri ya manispaa ya Tabora wameomba serikali kuongeza juhudi za usambazaji wa nishati ya umeme ili nao wanufaike na huduma hiyo. Wanawake katika halmashauri ya manispaa ya Tabora wamehimizwa kuhudhuria kliniki pale wanapojihisi kuwa wajawazito ili kumpa mwanzo mwema wa ukuaji mtoto aliye tumboni. Na katika habari za kimataifa, Rais wa Kenya William Ruto amesema serikali haitovumilia ghasia za kisiasa, vitisho wala uharibifu wa mali hasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Habari kamili. Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Ulamba, kata ya Kalunde, halmashauri ya manispaa ya Tabora wameomba serikali kuongeza juhudi ya usambazaji wa nishati ya umeme ili nao wanufaike na huduma hiyo. Hussein Mshenga ana maelezo kamili.
Wakizungumza na CGFM, wananchi hao Majaliwa Ndoliki, Ashura Thomani na Mohamed Shabani wamesema huduma hiyo imefika kwenye baadhi ya maeneo katika kijiji hicho, lakini gharama za kuunganisha umeme zimekuwa kikwazo.
Umeme wenyewe pia ni tatizo, kwa sababu hatutambui utaratibu wa umeme jinsi wanavyotambaza wao, lakini sehemu kubwa haina umeme, na uwezo wa kusema kwamba kununua nguzo kutoka sehemu umeme ulipo mpaka kufika kwa huo uwezo sina.
Ila baadhi ya wengine kwa kule juu haujawafikia.
Changamoto umeme zipo katika upande wetu sisi huku, unakuta umeme mkubwa unapita mtaa mmoja hivi, afu kuna nyumba baadhi ndio zenye umeme. Sehemu kubwa umeme bado haujafika.
Naye mwananchi mwingine Zuena Hamisi amesema baadhi ya maeneo katika kijiji hicho yamekosa sifa ya kunufaika na mpango wa usambazaji wa nishati ya umeme vijijini REA.
Tunaambiwa kwamba upande wa Uiga huku tunaambiwa ni manispaa, hatuwezi tukapewa umeme kwa 27,000, lakini upande mwingine wanapewa umeme kwa shilingi 27,500 wanapewa umeme. Kwa changamoto tunao ndio hiyo jamani, watusaidie sana viongozi kuhusu umeme. Kwa nini wengine tunabaguliwa kuhusu umeme? Wengine wanapewa kwa 27,000, wengine tunaambiwa tulipe 500,000 na 20,000 kwa kuwa sisi tuko manispaa.
Akieleza juu ya changamoto hiyo, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ulamba Abdallah Kagusi amesema utayari wa wananchi ni mkubwa, lakini mgawanyiko wa eneo hilo kiutawala umekuwa kikwazo kwa kuunganisha huduma ya umeme.
Na wanahitaji sana, na majina ya wakazi wangu au kaya wameshaenda TANESCO kuomba, lakini bado wajapatiwa huduma hiyo. Maana sisi tuko manispaa A na manispaa B. Naona inawezekana sasa bei ya manispaa A mjini na sisi manispaa B labda ndio umeunganisha. Mimi nilikuwa tunafahamu sisi LEA ilikuwa kipindi cha mwanzo ilipoingia ilikuwa tunaunganishwa kwa shilingi 27,000. Kama wamepandisha bado hawajatuletea rasmi hapa ofisini kwamba wakazi wa Ulamba kwa hivi sasa mna gharama hii, bado sisi tunajua gharama 27,000.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Kalunde Jumanne Semwende amesema vijiji vyote katika kata hiyo vimefikiwa na nishati ya umeme kasoro vitongoji vitatu pekee kutokana na awamu ya usambazaji.
Vijiji vyote vina umeme, lakini nimesema tuna vitongoji 11. Katika vitongoji 11 palikuwa na vitongoji vitatu havijafikiwa umeme kabisa. Sasa inakuwa ni ngumu upiganie sehemu ambapo umeme upo. Kuna wengine wananchi nao waongoza hawana kabisa huduma, inakuwaje pale sehemu ambazo tayari kijiji kina umeme, lakini baadhi ya maeneo hayajafikiwa. Mimi mwenyewe nilipo hajafikiwa. TANESCO wanasema ni awamu kwa awamu, mzee, uenee umeme mpaka hawajapata. Baada ya hapo itafuata hatua sasa ya kujazia sehemu ambazo umeme upo, lakini kuna maeneo haujafika.
Mwezi uliopita, katibu mkuu wa Wizara ya Nishati Mhandisi Felchesmi Mramba alisema hadi sasa asilimia 62 ya vitongoji nchini vimefikiwa na huduma ya umeme na serikali inalenga kuunganisha umeme vitongoji vyote ifikapo mwaka 2030 kupitia mpango wa kuunganisha wateja wa mwisho. Hussein Mshenga, CGFM.
Wanawake katika halmashauri ya manispaa ya Tabora wamehimizwa kuhudhuria kliniki pale wanapojihisi kuwa wajawazito ili kumpa mwanzo mwema wa ukuaji mtoto aliye tumboni. Taarifa ya Emil Kasapa inafafanua zaidi.
Wa afya uzazi na mtoto wa halmashauri ya manispaa ya Tabora Benadeta Wande akisema mama mjamzito anapohudhuria kliniki hupewa ushauri ikiwemo namna ya kuzingatia lishe bora na kupewa vidonge vya kuongeza damu kwa ajili ya kulinda afya ya mama na mtoto.
Mama mara anapojisikia kwamba ni mjamzito, basi aanze kliniki mapema. Pia vidonge tunavyowapatia wavitumie, kwa sababu ni muhimu sana katika ukuaji wa mtoto. Kabla ya kujifungua, inamsaidia yeye kujiandaa na kujifungua salama, asipoteze damu nyingi. Na kama tunavyoona kwamba upungufu wa damu mwilini una madhara makubwa sana kwa mama na mtoto, na pia unahatarisha maisha ya mama na mtoto. Unaweza kukuta mama akapoteza maisha au mtoto akapoteza maisha pia.
Kwa upande wake, afisa lishe kutoka hospitali ya wilaya ya Tabora Beatrice May Kitao amesema mjamzito atakapohudhuria kliniki atapewa elimu kuhusu umuhimu wa lishe bora ambayo itasaidia kuimarisha afya ya mama na mtoto aliye tumboni.
Kwa mama mjamzito, ninawashauri pale unapojigundua ni mjamzito uzingatie unachokula. Tunasema mama mjamzito anatakiwa ale milo mikuu mitatu kutoka kwenye makundi yote sita ya vyakula. Pia awe na ile milo midogo midogo, yani asusa, baada ya milo kutoka mlo mkuu mmoja na asusa, yani milo midogo midogo.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa mkoa wa Tabora wamesema ni vyema elimu kuhusu umuhimu wa lishe bora kwa wajawazito ikatolewa hasa vijijini ambako kuna mila ambazo bado zinasababisha baadhi ya wajawazito kutokula baadhi ya vyakula.
Kwa jina mimi naitwa Oliver Vincent Kalichapa. Kuna miko ambazo waga saa zingine tulizikuta na sisi wenyewe kwa tunaambiwa ukila mayai unazaa mtoto wa bila nywele. Aidha ukipendelea mboga za majani unakuta upungufu fulani upo, lakini mboga za majani zinatakiwa na chochote kile ambacho mjamzito anachokuwa anatakiwa akipate.
Kwa majina naitwa Paulo Peter Tendwa. Kulingana na hali ya kiuchumi na mazoea tulionayo, unajikuta kwamba kuna baadhi ya lishe muhimu sana kwa kipindi mama akiwa mjamzito hazipatikani.
Naye mwanamke mjamzito Kapemba Kasagula amewashauri wanawake kula vyakula vinavyoshauriwa na wataalamu wa afya ili kuimarisha afya zao na watoto walio tumboni.
Niliona ni muhimu kuzingatia lishe bora kuanzia nilivyopata ujauzito ili niweze kuimarisha afya yangu mimi mama pamoja na mtoto tumboni. Ushauri wangu kwa wanawake wajawazito, tuzingatie mambo yote ambayo tunakuwa tunaelekezwa katika vituo vyetu vya afya au kliniki zetu, na tujitahidi kuzingatia lishe bora.
Kwa mujibu wa afisa lishe kutoka hospitali ya wilaya ya Tabora, mama mjamzito anatakiwa kula mlo kamili unaojumuisha vyakula vya kujenga mwili, vyakula vya kuongeza nguvu, vyakula vya kulinda mwili, kunywa maji ya kutosha pamoja na kuhudhuria kliniki mapema ili kupata ushauri wa lishe na huduma nyingine muhimu. Emil Kasapa, CGFM.
Jumla ya shilingi milioni 3,600,000 zimechangwa na wananchi kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa zahanati katika kitongoji cha Isunda, kata ya Kazaroho, wilaya ya Kaliua, mkoani Tabora. Simon Jumanne ana taarifa kamili.
Akisoma taarifa, afisa mtendaji wa kijiji cha Kazaroho Lucia Eliasi amesema kupitia michango hiyo ya wananchi, eneo la hekari 7 limenunuliwa kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa zahanati na kwamba tayari baadhi ya malighafi ikiwemo mchanga upo eneo la ujenzi.
Kwa uchungu mkubwa wa wananchi hawa wamechanga kwa umoja wao fedha ya kiasi cha shilingi milioni 3,600,000 na kununua eneo lenye ukubwa wa hekari 7, na kwamba kazi ya ujenzi inaanza ya kusomba mchanga ambayo mpaka sasa uko saiti kwa ajili ya ufyatuaji wa tofali.
Diwani wa kata ya Kazaroho Abdara Hamisi na diwani viti maalumu tarafa ya Kazaroho Monica Kamkono wameiomba serikali kuwashika mkono ili mradi huo ukamilike, kwani kina mama wajawazito wamekuwa wakipitia adha kubwa ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya.
Siku moja nikikuta wale mama zaidi ya 400 wako hapa na watoto wao na ni wajawazito wanasubiri wataalamu wa afya. Kwa hiyo nikuombe mamangu, zahanati hii tuweze kuikamilisha ili kuondokana na changamoto hizi za wananchi, hasa kina mama wajawazito wanaovuka maji kufuata huduma za kiafya.
Wamama wengi wanapitia changamoto za uzazi ambapo wanatoka kitongoji cha Isunda kwenda Nsimbo ni mbali sana. Hivyo tunaendelea kuiomba serikali yetu pendwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan atuendelee kutusapoti pale nguvu za wananchi zitakapoishia na kuhakikisha kwamba huduma zote za jamii zinawafikia kwa wakati.
Akizungumza alipotembelea eneo la ujenzi, mbunge wa jimbo la Kaliua Enoch Kitama ametoa mifuko 100 ya saruji ili kuunga nguvu hizo za wananchi, akiongeza kwa kusema.
Nikushukuru sana mwenyekiti wa halmashauri, leo umeahidi kuwachangia mifuko 50 ya simenti. Kwa hiyo sasa tunazungumza mifuko ya simenti 150, na kama kweli mnaanza tutakuwepo hapa tufyatua wote tofali.
Jitihada hizo pia zimeungwa mkono na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua Anastasia Bebete, ambaye naye amechangia mifuko 50 ya saruji, huku akisisitiza kuwa halmashauri itaendelea kuunga mkono miradi inayoibuliwa na wananchi.
Kama kweli mnahitaji zahanati, tuanze kwa kasi. Mbunge ameonyesha nguvu na sisi tuko nyuma ya mbunge. Mbunge amewapa mifuko 100 na mimi nitachangia mifuko 50. Maana yake tuone mnavyoanza, kisha serikali ifanyeje? Itusaidie imalize.
Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kaliua Eliudi Shemauya ameeleza kufurahishwa na namna wananchi wanavyojitoa na kuibua miradi kwenye maeneo yao, akisema kufanya hivyo ni kutoa ujumbe kwa serikali kuwashika mkono kukamilisha miradi inayoibuliwa.
Na mimi niseme hata zahanati tunayotegemea kuianzisha hapa, piga spidi sana ili tumkamate mheshimiwa mbunge, tumkamate diwani, waende na hoja kwa mwenyekiti wa halmashauri iweze kumalizwa mara moja na wananchi waweze kupata huduma hapa.
Kitongoji cha Isunda kina jumla ya kaya 1318 na watu wasiopungua 3914 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kutoka hapa wilaya ya Kaliua, mimi ni Simon Jumanne, CGFM.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka CGFM Radio na sasa ni wasaa wa biashara na uchumi.
Wakulima nchini wametakiwa kutumia maonesho ya wakulima Nane Nane kama fursa kuu ya kujikwamua kiuchumi na kuongeza thamani ya mazao yao. Awali nimezungumza kwa njia ya simu na mjumbe wa bodi ya mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA Francis Mgaragu, na anaanza kuelezea namna wakulima na wafugaji wanaweza kutumia maonesho hayo katika kukabiliana na changamoto ya uchumi kwa sasa.
Kupitia maonyesho ya Nane Nane, sisi wakulima tunaweza tukapata fursa baada ya kushiriki maonyesho ya Nane Nane ambayo yako karibu ya maeneo yetu. Unapofika pale kwenye maonyesho utakutana na wakulima wenzako, utapata ujuzi mpya, utapata mbinu mpya ya kukupeleka shambani ukiwa na elimu mpya tofauti na ulionayo sasa. Na pale utakutana na bidhaa ambazo zile bidhaa zitakuwa zimeongezwa thamani, na kama sisi wakulima tayari tumeongeza thamani bidhaa zetu na tukazitangaza tayari, hiyo ni fursa inayoweza kutupelekea kuongeza kipato kutoka mahali tulipo kwenda sehemu nyingine.
Katika msimu huu ambapo hali ya uchumi ni changamoto, ni mbinu gani mpya za masoko ambazo wakulima wanaweza kuzipata Nane Nane ili kuepukana na kupata hasara?
Kwanza kabisa, mkulima atakapofika maeneo yale ya Nane Nane ataona wakulima wenzake wameandaa bidhaa gani, wameziprocess vipi, na katika kuziongezea huko thamani pia ni rahisi kupata masoko pale. Unaweza ukakuta pia wanaohitaji zile bidhaa kutoka kwa wakulima hawafahamu wazipate wapi, lakini kupitia maonyesho ya Nane Nane bidhaa zinatangazwa pale, ni rahisi pia kuweza kupata soko sahihi.
Sasa tunawezaje kutumia maonyesho haya kubadilisha mtazamo wa mkulima huyu kutoka kwenye kilimo cha kujikimu tu na kwa kilimo cha biashara na viwanda na kukuza uchumi wake?
Ni sisi wakulima kuweza kuona umuhimu, uthamani wa kwenda kwenye maonyesho, kwa sababu sikukuu ni sikukuu yetu ya wakulima, maonyesho ni ya kwetu sisi wakulima. Kwa hiyo tuna haki ya kuungana na kushiriki kwenye maonyesho, kwa sababu fursa pekee ndo ziko pale. Pamoja na changamoto hizi tulizonazo kama wakulima kutokana na hali ya uchumi ilivyo, tutakaposogea pale utapata elimu. Kama ulikuwa unauza mpunga, utajua kwamba sasa kumbe mpunga nikiukoboa, nikaufungasha, nitauongezea thamani.
Viongozi kama nyinyi wa mitandao ya wakulima, viongozi wa vikundi vya wakulima, mnapaswa kuchukua hatua gani mara baada ya maonyesho ya Nane Nane kuisha ili kuhakikisha fursa ambazo mmezipata zinaleta matokeo halisi ya kiuchumi Na kuendana na mwaka huu ulivyo?
Kwanza kabisa sisi kama mtandao wa vikundi vya wakulima tunategemea baada ya kumaliza maonyesho ya Nane Nane na sisi tutakuwa na madarasa ambayo tunafanya katika mkoa wa Tabora. Tutaugawa kanda mbili. Tutakuwa na kanda ambayo wilaya zinazozunguka Nzega tutafanyia Nzega kuanzia tarehe 10, lakini pia kanda ya Urambo, Kaliua, Sikonge watakuwa Urambo. Kwa hiyo tutakuwa na madarasa mawili kwa ajili ya mwendelezo wa yale yaliyotokana na Nane Nane kuendelea kuyafanyia kazi katika kuwaweka wakulima pamoja na kujipanga kuingia msimu wa kilimo ujao.
Huyu ni mjumbe wa bodi ya mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA Francis Mgaragu akihitimisha mahojiano nami. Wananchi wa wilaya Sikonge katika mkoa wa Tabora wametakiwa kuchangamkia fursa za uuzaji wa vitu mbalimbali katika mnada wa Ipole ili kujiongezea kipato katika familia zao. Vivian Piuza ana taarifa kamili.
Akizungumza na CGFM, mwenyekiti wa mnada wa Ipole wilaya Sikonge Juma Mrisho amesema wananchi wamekuwa wakifaidika na uwepo wa mnada huo na kwamba umekuwa msaada mkubwa kwa wananchi.
Wananchi wangu wote waliopo area hii ya wilaya Sikonge wakisikia tu gulio Ipole basi wanakuja mara moja kuja kupata huduma. Wataweza kupata nguo, wakapata matunda, wakapata vitu mbalimbali kama vile vya redio hizo hapo, nguo za kawaida na vitu vingine. Tunafanyia Sikonge tu kwa mwezi mara moja na mnada mwingine kwa Kongoyo.
Ameongeza kuwa tangu amekuwa mwenyekiti amefanikiwa kufungua minada 6 inayofanyika mara kwa mara kwenye maeneo yao na kuwasaidia wafanyabiashara kufanya biashara na wananchi kujipatia mahitaji.
Nimefungua mwaka jana minada kama 6. Mnada wa kwanza huwa hapa Ipole, mnada mwingine upo Lembeli, mnada mwingine upo Kiloleli, mnada mwingine uko Kiswahilini, mnada mwingine uko Kondamoyo. Kwa nimefungua kama minada 6. Kwa hiyo wananchi wangu wanafaidika sana hiyo minada. Na vile vile sisi wenyewe kama wafanyabiashara tunafaidika na minada hii tunauza, tunapata mahitaji yetu ya kila siku. Kama hivi nalisha familia, najenga.
Mfanyabiashara katika mnada wa Ipole Daniel Nicolaus amewataka vijana kuacha kukaa bila shughuli yoyote na kujiingiza kwenye makundi mabaya na badala yake wafanye biashara ili kujipatia fedha.
Gulio hili ni zuri sana. Pia ningewaomba vijana wenzangu waliopo mtaani waje wana biashara ndogo ndogo, kwa mfano hata samaki, nyanya, hata miwa pia watu wanauza na pia zinatoka, maana kuna muunganiko wa vijiji vingi katika gulio hili. Kuna vijiji takriban kama 7 wote wanapata huduma hapa hapo. Kwa hiyo ni jema wangefika hapa kuliko kukaa mitaani na kukaa kuzurura ovyo, mwisho wake anakuwa wizi, wabakaji, wanakuwa na tabia mbaya. Bora wafike hapo wapate changamoto za kufanya biashara yoyote.
Naye mfanyabiashara mwingine Richard Sai kutoka Tabora amesema kuwa minada ya kutembea kila wiki ni mizuri kuliko kutegemea kila mwezi ili kukuza biashara zao.
Kila gulio tunalotembelea lina faida kwa sababu tunaendesha familia zetu, tunasomesha watoto, tunapata pesa ya kula, tunajenga. Kwa kweli kwa mahitaji madogo madogo yanatusaidia kwa kiwango kikubwa mno, kwa sababu ni kazi ya kujiajiri sisi wenyewe. Lakini pia vile vile hata wakazi wa huku tunapowatembelea na wao pia wanapata faida kwa sababu huduma inakuwa karibu na wao wenyewe, badala ya kutoka hapa kuipata labda Sikonge wilayani, sasa wanakuja kuipatia huku kijijini, maana tunawasogezea huduma na wao pia wanafaidika sana.
Mnada wa Ipole uliopo wilaya Sikonge mkoani Tabora umeanzishwa mwaka 2023 ukipokea wafanyabiashara na wanunuaji kutoka vijiji 7. Vivian Pyuza, CGFM.
Zifuatazo ni habari za kimataifa.
Rais wa Kenya William Ruto amesema serikali haitovumilia ghasia za kisiasa, vitisho wala uharibifu wa mali unaofanyika kwa kisingizio cha maandamano katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwandishi wetu Nyamizi Mdaki ana taarifa kamili.
Akizungumza katika kaunti ya Busia, Ruto amesema serikali imejipanga kuhakikisha ushindani wa kisiasa unaoendelea kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027 unafanyika katika mazingira ya utulivu na usalama.
Tumekubaliana hawa goons tuwashughulikie wote. Hakuna mtu ataruhusiwa kuendesha uhalifu na kuharibu amani katika taifa letu la Kenya. Kila kiongozi apatiwe nafasi ya kujieleza. Wale wenye wako na ajenda waeleze ajenda zao. Wale wako na mpango waeleze mipango yao. Wale wako na sera waeleze sera zao. Hata wale hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda pia wapate nafasi ya kuzungumza. No problem. Lakini Sote tuhakikishe kwamba tuko na amani.
Amesema serikali imejifunza kutokana na matukio yaliyotokea hivi karibuni ambapo baadhi ya maandamano yaligeuka kuwa vitendo vya uhalifu vilivyolenga biashara na mali za wananchi.
Tulikuwa na mchanganyiko kidogo hapo nyuma wakati mambo ya uhalifu ilizidi, na hatukukubaliana kama taifa hii uhalifu tutakabiliana nayo namna gani, kwa sababu mara tulikuwa tunawaita hawa ambao wanaleta fujo, wanachoma mali ya watu, wanaharibu biashara ya watu. Tunasema hawa watu wasiguzwe, ni watoto wetu. Lakini tumeona ile hasara inapatikana, sababu wamegraduate sasa kutoka maandamano, wamekuja wakakuwa goons, wanaleta fujo kila mahali.
Kauli hizo zinajiri huku viongozi wa vuguvugu la Linda Mwananchi wakiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna wakiendeleza kampeni zao katika eneo la magharibi mwa Kenya.
Tumeanza safari ya 2027 na lazima tujitayarishe. Unajua Kasongo hana kura popote nchi hii ya Kenya. Ama hapa kuna kura ya Kasongo?
Kikosi mzima hapa, kusema ukweli, Ruto hana njia ya kurudi ndani ya State House. Hana njia.
Hivi karibuni utafiti uliotekelezwa na kampuni ya Odipodev ilionya Kenya kuongezeka kwa matumizi ya vijana wanaolipwa kuvuruga mikutano ya kisiasa na kuongezeka kwa maandamano, jambo linaloweza kuchochea ghasia kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Nyamizi Mdaki, CGFM.
Bei za mafuta zimeshuka baada ya Marekani kusitisha kwa muda mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Irani. Irani pia imesema imesitisha mashambulizi katika eneo hilo huku mazungumzo kupita wapatanishi kutoka Oman yakipiga hatua. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la nchini Uingereza BBC, mafuta ghafi yameshuka kwa asilimia 5 kutokana na kusitisha mashambulizi kwa muda. Mashambulizi ya mwisho yalifanyika usiku wa Alhamis, huku balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Mike Waltz akisema kwamba Rais Donald Trump wa Marekani alitaka kuyapa mazungumzo ya kidiplomasia muda zaidi. Watu 12 wakiwamo watoto wawili wamejeruhiwa kufuatia shambulizi la droni katika mji wa Belgorod ulioko karibu na mpaka wa Ukraine kufuatia mashambulizi yaliyotekelezwa mapema leo. Kwa mara nyingine tena, huyu hapa Nyamizi Mdaki ana taarifa kamili.
Kulingana na ujumbe uliochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram na serikali ya Urusi, nyumba kadhaa katika jengo moja la makazi na zaidi ya magari 15 yameshika moto. Urusi imesema kuwa maeneo ya Ukraine yaliyo chini ya udhibiti wake pia yameshambuliwa, huku watu wanne wakiuawa kufuatia shambulizi la ndege zisizo na rubani lililotekelezwa katika mji wa Ukraine wa Holvika unaodhibitiwa na Urusi. Shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha ripoti hizo, lakini maeneo mengine nchini humo yalishambuliwa kwa mabomu jana na kusababisha vifo vya watu 6. Nyamizi Mdaki, CGFM.
Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, sikiliza tena muktasari wake. Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Ulamba, kata ya Kalunde, halmashauri ya manispaa ya Tabora, wameomba serikali kuongeza juhudi za usambazaji wa nishati ya umeme ili nao wanufaike na huduma hiyo. Wanawake katika halmashauri ya manispaa ya Tabora wamehimizwa kuhudhuria kliniki pale wanapojihisi kuwa wajawazito ili kumpa mwanzo mwema wa ukuaji mtoto aliye tumboni. Na katika habari za kimataifa, Rais wa Kenya William Ruto amesema serikali haitovumilia ghasia za kisiasa, vitisho wala uharibifu wa mali, hasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka CGFM. Kwa niaba ya mhariri mkuu msaidizi Fortina Mbawala na wote uliowasikia, asante kwa kusikiliza na kutazama. Wewe uliyekuwa ukitufuatilia kupitia YouTube CG Online TV, jina langu ni Selemani Kodima.
Ni sauti ya mamlaka Tabora nzima na Tanzania.